Mambo, umeamkaje mwanangu?
Salama, sijui wewe.
Umeamka poa?
Baba.
Umekula kwanza?
Na kwanza nimeamka hata bado sijala.
Sawa, hakikisha unakula, unakunywa maji mengi kwa sababu una kazi nyingi ya kufanya. Sawa?
Sawa baba.
Yep.
Baba, nimeangalia hapa video leo umefikisha views 1,100,000.
Mm. Hongera. Sio kawaida, yani ukiachana na pesa na vurugu na kila kitu unachofanya, lakini umefanya kazi nzuri kwa sababu tungeweka effort kwenye biashara, kwenye kazi ambayo mbovu isingeenda hivi ilivyoenda hiyo, umeelewa?
Asante. Ndiyo, asante baba.
Lakini kizuri zaidi ni kwamba EP yako yote nikiangalia na kupenda ile nyimbo yako ya nakupenda ile ni nyimbo ambayo umeimba kama uimbi tena. Yaani nimekuja huku nimekuta, nimepita leo kuna ofisi nimeingia ndugu yangu hapa Nairobi, nilikuwa napiga naye story, nikashangaa ile ngoma inapigwa kwenye radio automatic, nikasema "Eh, hii kitu imeenda."
Asante baba.
Alafu ukiachana na ile WCU ile Pipi Jojo WCU mule ndani umeonyesha uwezo ambao sio wa kawaida. Sasa nashangaa watu wanapata moto kwenye chakacha, hawajui kwamba kuna nakupenda, hawajui kama kuna WCU na zinapatikana, hawajui kama zinapatikana kwenye platform zote, na umo umeonyesha uwezo wako mkubwa wa mwisho.
Hawajasikiliza nyingine.
Hongera sana binti yangu, umefanya kitu kikubwa sana.
Kweli baba.
Hongera.
Asante baba.
Niambie una shida gani? Niko tayari kusikiliza.
Baba, nilikuwa naomba niende kupumzika Uganda kidogo, niende nikafanye media tour.
Naam.
Natamani na kule pia kwenda.
Sawa. Sasa wewe sasa hivi sio muda wa kupumzika. Wewe sasa hivi ni muda wako wa kufanya kazi ili Watanzania, Wakenya, Waganda, wa Malawi wakutambue, wajue wewe ni nani na uwezo wako ni upi. Sawa.
Sawa.
Utaenda Uganda utafanya kazi na kuruhusu, utaenda media tour, utaenda kufanya challenge, sawa, lakini pia na kuenjoy.
Sawa, nilikuwa nataka nikafanye challenge pia.
Haya, nikuulize kwa kufanikisha video views 1 million point 1 yani wasanii wakubwa wanaweza wakakaa wiki 3 4 ndo wanapata 1 million, wengine hawapati kabisa, lakini wewe umepata ndani ya siku 2.
Ni kweli.
Nikupongeze na niseme unataka nini sasa hapo, niambie.
Asante baba.
Ni either nikupe zile gari 4 upite nazo chini, au nikupe helikopta ambayo mimi naitumia hapa Nairobi ikupeleke, au nikukodie private jet kwa sababu umenifurahisha. Chagua kimoja kati ya hivyo vitatu.
Sasa baba, nikienda kule Uganda nitakuwa nahitaji kumove kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Naam.
Kwa hiyo mimi naomba tu niondoke na hizi gari nne.
Wow. Angekuwa mtu mwingine hapo angechagua helikopta, lakini umechagua gari.
Ndiyo.
Okay, sawa sawa. Si kadi nimekochea iko na pesa mingi ile, wewe usiogope kutumia. Tumia tu vizuri, usitumie ovyo, lakini tumia kwa matumizi sahihi. Kwa hiyo unapanga lini kwenda Uganda?
Hapa Kenya nitakaa hizi siku 3, leo, kesho, alafu kunavyokucha ndo niondoke kwenda Uganda.
Okay, sawa, mi nakuruhusu leo. Utapita Sheli, nenda kaeke mafuta kajaze, utazunguka mizunguko yako ya hapa, kwa sababu kuna baadhi ya television utatakiwa kuapia kwenda kutambulisha ile video yako ya chakacha, sawa, na baadaye uje unitembelee hapa nyumbani kwangu pia, sawa.
Sawa. Sawa baba, asante. Mungu akubariki.
Vipi lakini hiyo nyumba yako mpya umeipenda
Ni nzuri hatari.
kweli?
Kweli baba, nakupenda sana, asante.
Unaweza unifikie binti yangu, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao umerudisha furaha yangu. Watu wengi walishainifanyia mambo mabaya, lakini toka binti yangu umekuja kwenye maisha yangu, naona uko vizuri, una shida.
Asante baba.
Nataka unionyeshe kidogo hapo nyumbani kwako nipaone
Sawa.
kidogo tu, hata hapo sebuleni nione.
Hapana.
Unaangalia chakacha.
Niko naangalia.
Tuone. Tuone ya chakacha.
Unaona? 1.1 million. Baba. Haya. Haya basi baba, asante.